Taarifa kutoka mkoani Kilimanjaro zinasema kuwa mwalimu wa shule binafsi ya awali eneo la Shabaha kata ya Pasua mkoani Kilimanjaro anayefahamika kwa jina la Lightness Elia ambaye ni mkazi wa Bomambuzi wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro aliyepotea mwezi mmoja uliopita amekutwa amefariki na mabaki ya mwili wake kukutwa kwenye shamba la miwa la TPC lililopo nje kidogo ya mji pembezoni mwa barabara kando na shamba hilo mkoani humo. Juhudi za kumtafuta zilifanyika ikiwa ni pamoja na kutolewa matangazo katika vyombo vya habari bila mafanikio yoyote. Sadik Stefan ni bosi wa marehemu. Amesema siku ya tukio Mwalimu Lightness hakufika kazini na hakupewa sababu ya kutofika kwake hadi alipopigiwa simu na mmoja marafiki zake akimuulizia kwa kuwa hakurudi nyumbani.
Ilikuwa tarehe 20 na ilikuwa siku ya Alhamisi. Nipigiwa simu akaniuliza kwamba madam hajafika nyumbani. Nikamwambia hajafika kivipi? Sasa hivi saa 2 na mwisho ni saa 5 kutoka kazini. Baada ya hapo akaniuliza swali, huyo alinipigia simu kwamba amefika kazini. Sikuwa na jibu la kumjibu haraka haraka kwa sababu mimi naamka na kuondoka, kwa sababu nina ofisi mbili. Baada ya hapo nikamwambia hebu naomba nipe muda nipige simu nyumbani niulize kama amefanyaje, amefika kazini. Nikakata simu nikampigia mke wangu nyumbani. Nikamuuliza fulani amekuja? Jibu alilonipa akaniambia madam leo hajafika. Watoto wamekuja wamekaa, baadaye wakaondoka wenyewe, kwa hiyo hajafika eneo la tukio. Ndio nikakata simu nikampigia huyo alinipigia simu, nikamwambia sasa nimeambiwa hajafanyaje, hajafika.
Shuhuda na mkazi wa eneo hilo Bwana John Joseph ameeleza kuwa mabaki ya mwili huo yalikuwa ndani ya mashamba ya miwa na kwamba yalisogezwa pembeni ya njia na mbwa, na ndipo wafanyakazi wa mashamba hayo walipoyaona na kutoa taarifa.
Katika mwili tulivyoukuta na tulivyosikia, tunaambiwa kwamba ni mbwa ndo waliutoa huko kwenye miwa wakausogeza hadi hapa pembeni. Ndipo hawa wafanyakazi wanaolinda hii miwa walipoona, ndipo walipokuja kutoa taarifa kwa wananchi.
Mwenyekiti wa mtaa wa Relini kata ya Bomambuzi Elizabeth Mputa ameuomba uongozi wa kiwanda cha TPC kuongeza doria na ulinzi katika mashamba ya miwa ili kuweza kudhibiti vitendo vya kihalifu katika maeneo hayo na kuwaomba wananchi kuwa makini kujilinda na kuwalinda wengine.
Labda ningeliomba tu kwenye upande wa kampuni yetu ya TPC, kwa sababu hili ni mashamba yako karibu na makazi ya watu, tungeomba basi pawe panafanyika hata doria za hapa na pale, hususan wanaposikia labda majirani tumepotelewa na kitu, basi tunaomba labda uchunguzi unafanyika zaidi pembezoni mwa haya mashamba ya TPC kwa sababu yanaishi karibu na makazi ya watu.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Bwana Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa uchunguzi unaendelea ili kuweza kubaini chanzo cha kifo hicho. Akiendelea kueleza, amesema kuwa taarifa za awali zinaonyesha mwalimu huyo siku ya tukio alitoka asubuhi kwenda kazini kama kawaida yake, lakini hakurudi, na walipoulizia kazini hakuwepo pia. Aidha, Maigwa ameonyesha kusikitishwa na taarifa hii, pia kuwapa pole familia na watu wake wote wa karibu. Anasema mwanzo ilikuwa ni ngumu kubainisha mwili uliopatikana ulikuwa ni mwili wa nani, lakini baadaye mabaki ya mwili huo yalibainika kuwa ni ya Lightness baada ya ndugu kutambua nguo, pochi na viatu alivyokuwa amevaa marehemu huyo siku aliyopotea. Wananchi wameombwa kutoa ushirikiano kwa wanachokijua ili kufanikisha kukamatwa kwa mtu au watu waliohusika kwenye kifo cha mwalimu huyu.
Yuboxtv.